Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo bado tunaitazama Biblia na tuko katika kipengele cha waandishi. Waandishi, tuko katika kipengele cha waandishi. Sasa leo tupige hatua kidogo kuhusu hawa waandishi, tuone walipoandika hivyo vitabu. Kila mtu alipoandika hicho kitabu alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Au kiliandikwa wakati huyu mwandishi akiwa wapi? Na ikiwezekana, nafikiri tuishie hapo kwamba tujue waandishi hawa walipokuwa wakiandika walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Hii ni muhimu kuyajua haya mambo kama msomaji wa Biblia. Hebu tuanze katika Agano Jipya. Tuanzie Agano Jipya. Tumwangalie Musa aliyeandika vitabu vitano vya kwanza katika Biblia. Alipoandika kitabu cha Mwanzo, mahali alipokuwa, watafiti wa mambo wanasema alikuwa kule nyikani, ndiko alikoandika. Ndiko alikoandika. Kwa hiyo hapo ndipo kitabu kilipoandikwa cha Mwanzo, kiliandikwa akiwa nyikani, na kitabu cha Kutoka pia alikiandika akiwa huko huko nyikani, na kitabu cha Mambo ya Lawi alikiandika akiwa nyikani. Hesabu, kitabu cha Hesabu aliandika akiwa nyikani na nchi tambarare za Moabu. Alikuwa kule kule nyikani, lakini katika wamesogea kidogo katika tambarare za Moabu. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati alikiandika akiwa nchi tambarare za Moabu. Wameshatoka kabisa, wanakaribia kuja huku Israeli au Kanaani, ndipo alipoandika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Yoshua aliandika kitabu chake akiwa Kanaani katika nchi yao ya ahadi, na kitabu cha Waamuzi ambacho kiliandikwa na Samueli, kitabu cha Waamuzi ambacho kiliandikwa na Samueli alikiandika akiwa katika Israeli, akiwa katika Israeli. Na kitabu cha kwanza cha Samueli na cha pili alikiandika Samueli mwenyewe na Gadi na Nathani wakati wakiwa katika nchi ya Israeli hiyo hiyo. Halafu kitabu cha Wafalme wa Kwanza na wa Pili ambavyo viliandikwa na Yeremia, cha kwanza alikiandika akiwa Yuda na cha pili alikiandika akiwa Yuda na Misri. Kuna wakati walikimbilia Misri, kwa hiyo alikuja akaandika na kukamilisha akiwa Misri. Kuna wakati walikimbia tena wakarudi Misri kwa muda, lakini wakaja wakarudi. Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili kilichoandikwa na Ezra alikiandika akiwa Yerusalemu. Inasadikika alikiandika, hawana uhakika watafiti wa mambo, lakini inasadikika alikiandika akiwa Yerusalemu labda. Halafu kitabu cha Ezra ambacho alikiandika mwenyewe alikiandika akiwa Yerusalemu. Nehemia alikiandika akiwa Yerusalemu. Kitabu cha Esta ambacho kiliandikwa na Mordekai mjomba wake na Esta alikiandika akiwa Shushani kula Elamu kule Babeli, katika mji wa Shushani kule Elamu, yani Babeli ya zamani. Ayubu kitabu chake kiliandikwa na Musa. Kitabu cha Ayubu kiliandikwa na Musa akiwa nyikani vile vile. Na kitabu cha Zaburi ambacho kiliandikwa na Daudi na watu wengine walioshirikiana nayo, haijulikani kwa hakika kiliandikwa, waandishi walipoandika walikuwa wapi, Lakini labda kwa kuwa Daudi alikuwa Yerusalemu, alikuwa Israeli au Yerusalemu, labda kiliandikwa akiwa Israeli kwa ujumla, lakini hawana uhakika kwamba walipoandika walikuwa wapi hasa. Methali, kitabu cha Methali kiliandikwa na Sulemani, Aguri na Lemueli wakiwa Yerusalemu. Mhubiri aliandika Sulemani akiwa Yerusalemu. Wimbo wa ulio bora, kitabu cha Wimbo Ulio Bora kiliandikwa na Sulemani akiwa Yerusalemu. Alafu kitabu cha Nabii Isaya pia alikiandika akiwa Yerusalemu. Yeremia alikiandika akiwa Yuda na Misri ambako walikuwa wamekimbilia kwa muda. Kitabu cha Maombolezo ya Yeremia kiliandikwa na mwenyewe wakiwa Yerusalemu, akiwa Yerusalemu. Na kitabu cha Ezekieli alikiandika akiwa Babiloni kule Babeli. Danieli pia alikiandika akiwa kule kule Babeli au Babylon. Kitabu cha Hosea alikiandika akiwa Samaria, yani kaskazini mwa Israeli. Halafu Yoeli alikiandika akiwa Yuda, kusini mwa Israeli. Halafu Amos alikiandika akiwa Yuda pia. Kitabu cha Obadia hawajui kwa hakika mwandishi alipoandika alikuwa wapi. Halafu na Yona vile vile pia hawajulikani kwamba wakati anaandika alikuwa wapi. Lakini kitabu cha Mika alikiandika akiwa Yuda, Nahumu alikiandika akiwa Yuda, Habakuki akiwa Yuda, Sefania akiwa Yuda, Hagai alikiandika akiwa Yerusalemu ilipojengwa upya. Wakati imejengwa upya ule mji, maana kuna wakati ulibomolewa ule ukuta na nini ukaja ukajengwa upya, lakini ndipo kitabu cha Hagai kilipoandikwa kipindi hicho. Zakaria alikiandika akiwa Yerusalemu ambayo ni mpya na yenyewe vile vile. Na kitabu cha Malaki vile vile kiliandikwa wakati huo wakiwa katika Yerusalemu mpya iliyoboreshwa. Mpaka hapo, mpendwa mtazamaji wangu, tumeona waandishi wa Agano la Kale walipoandika na mahali walipokuwa. Basi mpaka hapo mimi nikutakie kila la heri na nikutakie wakati mwema wa baraka. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Amen.